Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala, amma ba'd. Na mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea kitu muhimu sana ambacho biidhnillahi alkarim ukikitumia katika maisha yako kitakusaidia sana. Kama unavyofahamu kwamba katika chaneli yetu ya Tawalani Online TV ambayo nakunasihi na nakuomba uendelee kusubscribe, lakini pia kushare linki ambazo utakuwa wewe umezitazama, basi insha Allah ili wenzako wapate mafanikio kama ulivyo wewe. Leo tumekuletea dawa mujarab sana. Hii dawa bwana ni katika dawa iliyokuwa imefanya mambo makubwa sana katika ofisi zetu za Baharul Maarifa. Dawa hii inaitwa Kangari. Kangari ni katika zile dawa ambazo zimeanza na harfu ya kaf, Kangari, harfu ya kaf, Kangari. Dawa hii bwana, chanzo cha kupatikana kwake ni ugunduzi wa Marekani ambao walikuwa wanataka kuitia kasoro Qur'ani al-Karim, wale wasomi wa Kimarekani. Wasomi wetu wanatuambia kwamba kuna jopo la wasomi wa Kimarekani waliangalia ndani ya Qur'ani al-Karim katika aya inayosema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba tumejalia kwa kupitia maji kila kiumbe kinapata uhai. Wakataka kuhakiki aya hii kwa kuingia katika utafiti mbalimbali, ndipo huko wakagundua mnyama mmoja ambaye walimpa jina la Jurdhul Kangari, mnyama huyu ambaye hawezi kunywa maji kabisa, na mnyama huyo akinywa maji anakufa. Yaani akinywa tu maji mnyama huyo anakufa. Wakafurahi sana wazungu wale kwa kuona kwamba sasa wamepata kitu ambacho kitafanya Qur'ani ingie kasoro. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Qur'ani yake bwana hauwezi ukapata kasoro. Anasema dhalikal kitabu la raiba fi, kitabu hiki hakina shaka, kinachoongea ni katika kitu cha uhalisia. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekilinda kitabu chake na mtu yoyote kuweza kukitia dosari. Walipopata mnyama yule walifurahi sana, wakaanza kufuatilia kwa nini mnyama huyu hanywi maji. Baadaye wakagundua kwamba mnyama yule alikuwa anaishi katika jangwa, sehemu iliyokuwa na joto sana, lakini anaweza akaishi chini ya ardhi kuanzia futi 1 mpaka 40. Yaani anaweza kuchimba shimo refu akaingia ndani huko. Mnyama huyo biidhnillahi alkarim tutakuletea na utaweza kumuona japo kwa picha yake, ili uweze kuhakiki yale ambayo sisi tunakuambia. Wataalamu wanasema anna ulama algharbi iktashafu, kwamba wasomi wa magharibi waligundua kwa anna hunaka fi Amrika, kwamba huko Marekani kuna mnyama ambaye hanywi maji, na mnyama huyu wakamfanyia majaribio wakagundua wakimpa maji anakufa. Sasa je, alikuwa anaishi vipi wakati Qur'ani al-Karim inasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwa kupitia maji kila kitu kinakuwa hai? Ndipo akagundua kumbe yule mnyama inakuwa kuna muda anakwenda kuitafuta mbegu, na ile mbegu ya mmea ambao unaota katika jangwa, mmea huo unatoa mbegu, na mbegu ile inapokauka ndio mnyama huyo anakula mbegu hiyo. Basi wakaifanyia utafiti, wakaisaga. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana maajabu makubwa sana katika viumbe vyake. Mbegu ile walipoisaga wakagundua kwamba ina kitu kinachoitwa hydrogen. Kama unavyofahamu, oxygen ikichanganyika na hydrogen inazaa kitu kinachoitwa maji. Sasa mnyama yule akawa anakula mbegu ile, na mbegu ile inakuwa inamsaidia kama aliyekuwa amekunywa maji kamili. Mpenzi mtazamaji, haya ninayozungumza unaweza usiwafiki, lakini tunakuruhusu uendelee kutafuta sehemu mbalimbali katika vyanzo vya habari. Utagundua kwamba yupo mnyama huyo ambaye watafiti mbalimbali waligundua kwamba hanywi maji na akinywa maji anafariki. Hasa katika miti ambayo imesaidia kuweza kumfanya mnyama huyo aweze kuishi, na ndio maana na sisi tukahangaika katika kuipata. Allahu a'lam, wallahu a'lam, wallahu a'lam, wallahu a'lam. Yaani naposema hivi Mungu anajua zaidi, maana yake ni kwamba tulifanikiwa kupata Dawa inayotokana na mbegu hiyo, dawa ambayo inasaidia sana kwa wale wenye matatizo ya kupungukiwa na maji mara kwa mara. Kuna watu mtu anapoingia katika muda kadhaa maji yanapungua, wakati fulani maji yamezidi, mara damu imepungua, mara damu imezidi, lakini pia matatizo ya ngiri, matatizo ya mashetani, matatizo ya majini, matatizo ya tumbo. Hii dawa tumeipa jina la Kangari, ina msaada mkubwa sana biidhnillahi karim. Hivyo basi ukiipata itakusaidia sana, hasa katika masala ya mashetani, masala ya kichawi, masala ya kimajini, inaweza ikakusaidia sana. Kwa hiyo lazimiana kuwasiliana nasi katika ofisi yetu ya Bahrul Maarifa ili uweze kupata dawa hii, itakusaidia sana biidhnillahi karim. Na dawa hii bwana haina gharama kubwa, thamani yake ni shilingi 10,000 tu, na inatakiwa uanzie kupata tatu mpaka kuendelea kutokana na tatizo lako lina muda wa kiasi gani. Kwa hayo na mengineyo, endelea kubaki katika chaneli yako ya Tawalan Online TV ili uweze kupata mafanikio makubwa sana, elimu na darsa mbalimbali katika mambo ya tiba. Wassalamu ala man ittaba alhuda.